Madhara ya kutokuwa na uchaguzi huru. Kwa hiyo usipokuwa na uchaguzi huru, madhara yake ni makubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakilalamika michakato ya uchaguzi hizi, wakikumbuka yale yanayojitokeza dhidi ya uchaguzi miaka iliyopita. Wananchi wameshuhudia jinsi ambavyo zoezi zima la uandikishaji wapiga kura la mwaka huu 2024 ilivyoendeshwa ovyo, ikiwa ni pamoja na kutokutolewa kwa vitambulisho vya wapiga kura, ikifuatiliwa na upendeleo wa wazi na usio wa kificho uliofanywa na watendaji kwa kuwaingua kwa wingi wagombea wa vyama vya upinzani. Jambo hilo limetia doa kubwa sana taifa letu. Na hata pale kiongozi mwenye dhamana alipoamua kutoa muda zaidi wa kukata rufaa, bado hakuondoa doa hilo kwa uchaguzi wa mwaka huu. Usimamizi wa uchaguzi wa tarehe 27 Novemba 2024. Baraza la Maaskofu Tanzania tunasisitiza kuwa uchaguzi pekee unaoheshimika ni ule unaoendeshwa kwa misingi ya uhuru, haki, uwazi, kutopendelea upande wowote. Uchaguzi unaoheshimu ukuu wa mamlaka ya wananchi juu ya viongozi wao wanaopatikana kwa njia za kura. Tunasisitiza kuwa TAMISEMI ina jukumu kubwa la kufanya na kuhakikisha kuwa zoezi zima la upigaji kura linafuata misingi ya demokrasia na kuwa wale tu walioshinda kihalali ndio wanaopaswa kutangazwa kuwa ni viongozi halali wa maeneo husika. Tunasisitiza tena kwamba wasimamizi wa uchaguzi lazima wasimamie uchaguzi kwa misingi ya haki, wasipendelee chama chochote kwa namna yoyote ile. Ukiukaji wa matakwa ya wananchi upelekee kuwa na viongozi wasio chaguo la watu. Kiongozi anayepatikana kwa mabavu, kwa uongo, kwa kutangazwa bila kupata kura nyingi husababisha kutokuaminika na kukiukwa kwa misingi ya demokrasia. Ukitumia nguvu na ulaghai katika kupata kiongozi, kiongozi huyo lazima atumie nguvu na ulaghai kuwaongoza watu. Ukitumia nguvu na ulaghai katika kupata kiongozi, kiongozi huyo lazima katika kipindi chake chote cha uongozi atumie nguvu na ulaghai kuwaongoza watu. Sasa huyo kwa kweli sio kiongozi na hastahili kuwa kiongozi.